Nina uchungu kwa sababu ninategemewa na watoto, alafu eneo la kufanyia biashara sina. Watoto ninao sita. Wote wanasoma na wote wananitegemea na wazazi pia ninao. Wanategemea kupitia biashara ndogo ndogo ninayofanya ya mtumba ili nipate riziki ili watoto wangu waweze kula na kusoma. Ndiyo. Kosa la serikali ni pale eneo hatarishi kutokutupa nafasi ya kuweza kuuza kwa muda huu kwa sababu ya pale panavyoleta hatarishi tuweze kupewa sehemu nyingine kwa wakati huu. Tuna michezo, tuna vikoba, tuna watoto wanahitaji mikakati asubuhi, vitafunio, hela ya kula mchana na jioni. Kama hivi tumeshaharibu siku nzima, hatuwezi kuwahudumia watoto wetu kwa siku ya leo. Serikali mtusaidie, wamama tunateseka, wamama tumeachiwa watoto na waume zetu, wengine wamefariki, wengine wameachika. Kwa hiyo jeshi kubwa unavyoona kama hivi unavyoona wamama wengi hapa ndo tunategemea watoto wetu waweze kusoma, waweze kula, waweze kwenda shule. Jamani tusaidieni, tunateseka. Kilichotokea leo ni kufukuzwa kule na migambo na mpaka tumefunga barabara ili tuweze kupata haki yetu.
Jina langu naitwa nani Mansi, nafanya biashara hapa ya ndizi hapa Samunge. Serikali wamekosea hivi, viongozi waliowekwa ni shida, tunateswa. Kwanza tunaletewa migambo saa 12 kama vile tunauza bangi. Saa 12 migambo wameshakuja kutawanyika huku sokoni. Naleta mizigo yangu huko shambani huko, ndizi na mboga, nashusha. Kabla sijamwambia hata kibega nyanyua peleka sehemu yangu nakouzia, tayari migambo ameshachukua. Mgambo anachukua anapeleka ofisini. Anapopeleka ofisini naenda napigwa faini 50,000 au 5,000. Ina maana kwamba hii hela mimi naipatia wapi? Kingine. Ukipata mteja ukamuuzia hapa nje ni shida. Unabebwa mzega mzega. Ukijifanya unajua kuongea sana ni shida. Mgambo anakufuata mpaka uliko anakubebea mzigo.
Leo kilichotokea ni nini?
Leo kilichotokea ni chemba. Na hiyo chemba walishaikataa tangia Jumatatu ilivyofumuka. Wakasema kwamba hiyo chemba hawaitambui maana sio ya kwao ya soko. Ni ya kutoka sijui kule Kiroko ni kule. Nikashangaa soko jana lilivyofungwa, tayari chemba hapo likapungua kidogo kwa sababu choo chetu pale ndani kimefungwa. Na wakati walishaikataa. Mkuu wa soko akaikataa, viongozi wakaikataa. Sijajua kweli wanatudharau kwa sababu yani sisi tunalipa 500 500 ushuru kwa kila kichwa. Tunaenda pale chooni unalipa 200. Unaenda pale chooni una 200 utanyang'anywa hata ndala. Utanyang'anywa hata kitenge una 200. Lakini nashindwa kuelewa watu wanashika mavi na mikono pale na angali gari ilipo na uongozi upo na soko linazalisha pesa. Soko kwamba halizalishi pesa. Na tunaingiza hela, soko kwamba tuingize hela. Nashindwa kuelewa utaratibu uko wapi. Uongozi kabisa kweli utumbuliwe kwa sababu kwanza kwa jinsi tunavyoteseka na migambo kuletwa saa 12 kama vile tunauza bangi. Hiyo ni kero mojawapo. Kero ya pili ni hii ambayo tatizo linatokea Jumatatu mpaka leo ni siku ya 5, tatizo halijafanywa ufumbuzi. Na angali sisi hapa tunategemea hapa sokoni. Tunaamka tukutegemea hapa sokoni ndio ofisi zetu. Tuendeshe familia zetu, tuendeshe na watoto. Sasa tunapofungiwa biashara siku 4 siku 5 tunategemea sisi tunaishi vipi na watoto wetu? Tulichoambiwa na mkuu wa mkoa, tumeambiwa kwa mkuu wa wilaya, tumeambiwa kwamba tuje huku kwa Mchina kushika maeneo. Huku kwa Mchina kushika maeneo ni shida. Unaweza ukaambiwa leo ushike eneo, kesho tena ukaambiwa ondoka ondoka na migambo kama tunavyo. Tumetolewa kwa kule nje kule kwenye ule ukuta. Ule ukuta pia ni hatarishi kwa kwetu sisi. Ule ukuta ulisha. Kwa kweli ni wengi. Wamboga ni wengi.
Kama 200.
Zaidi ya 200. Zaidi.
Kwa jina anaitwa Shafii Yahya Kibindo. Ni mfanyabiashara wa mabilinganya, hoho, viazi. Changamoto iliyotokea ndio kama unavyoona. Jamii hapa wote inahitaji haki za, sababu tunakusanywa maushuru afu mwisho wa siku tunatolewa bomba na hawa mgambo, si ndio? Sababu ukiangalia kama yale mazingira pale anaruhusu kweli kufanya biashara afu ukiangalia yale mazingira pale ya kuna ile ugonjwa eruption disease, yani yale magonjwa hapo kwa hapo. Sasa sehemu unafanya biashara afu inapita mavi na kwa kuaje? Alafu mwisho wa siku watu wanachukua kibunda. Hilo ndo la kwangu maina. Leo tumeamua serikali kama ilivyokuja hapa imetusupport, tukapewa vizimba kama hivi ili tuanze biashara. Maana hii masuala ya kukimbizana mwisho wa siku inakata hela. Kutoa toa kazi kila saa, unashindwa hata kuperform, maisha inakuwa tight tight.
Tumeandamana kwa sababu tumechoka kuteseka, hatuna mahali pa kuuzia, tukiuzia migambo inatupiga, inatunyang'anya mizigo, inatupa na kutupiga. Saa 12 tunakatiwa ushuru, tunaambiwa pale sio mahali sahihi. Ndio maana tumeamua kuandamana, maana tumechoka kunyanyaswa na hili soko. Sio mwenyekiti, sio mtendaji, sio nani. Kila mtu anatunyanyasa. Leo tukaamua tuandamane. Wametuambia tuje tuuzie hapa kwa Wachina leo. Tukiuza wasije akatugeuka akatunyanyasa tena. Tutaandamana vile vile mpaka tupate haki yetu.
Hata hivyo, baadaye mkuu wa wilaya ya Arusha aliweza kufika katika eneo Wataka wafanyabiashara hao kufanya biashara katika eneo lingine, wakati serikali pamoja na mamlaka zinazohusika zikiendelea kufanya ukarabati wa eneo hili, ikiwa ni pamoja na kuziba chemba hiyo ambayo imekuwa ikitiririsha maji machafu.
Kwa sababu wanafanya kazi kuanzia leo na nyinyi mnataka kuendelea na shughuli zenu sehemu ambazo mmepanga, ili hali na sisi tunaendelea kutaka usafi, basi kwa siku ya leo mpaka itakapokamilishwa hiyo kazi tutakuwa tunafanya kazi zetu za biashara katika maeneo ambayo mmetoka awali. Arusha oye! Arusha oye! Yaani mrudi kwenye maeneo yenu haya mliotolewa kwa siku ya leo, mkaendelee kufanya kazi.
Oye! Samunge oye! Kwanza tumheshimu mkuu wa wilaya. Huyu ndio mheshimiwa mkuu wa wilaya aliyekuja kuchukua nafasi ya mheshimiwa Mchengerwa. Kwa hiyo naomba mtambue uwepo wake. Si kama tunaelewana? Kinyume cha hivyo hata waelewa. Muheshimuni kama mnamjua, hata kama hamumjui, lakini ndio mkuu wetu wa wilaya. Lakini kubwa tumekuja tukakuta malalamiko yenu na changamoto zilizotokea. Nimewaelekeza nikawashauri kwamba maji taka hayataacha kutoka, sababu miundombinu ni ya zamani sana. Mvua ikinyesha tu maji yanatoka, ndio maana AUWSA kila siku wako barabarani.
Mimi naitwa Njola Miraji, mwenyekiti wa soko la Samunge.
Ambaye ni
Kilichotokea ni wale wamama wa mboga. Wale wamama wa mboga huwa wako kwenye ukuta, ule ukuta wa pale. Sasa baada ya kukaa kwenye ukuta, ukuta ule ukawa umevunjwa na maji, wakapewa tahadhari kwamba wakae pembeni ili kwa tahadhari kwamba ule ukuta unaweza ukaanguka. Sasa kilichotokea leo na kilichowauma kwamba walikatiwa ushuru, alafu baadaye askari, kumbe kuna operation imepangwa, askari wakapita kuwaondoa. Kwa hiyo hilo ndio lililotokea, kwamba kwa nini tumeshakatiwa ushuru lakini tuondolewe. Lakini mimi nimewatuliza kwamba hebu tulieni, hivi ni vitu vya kawaida, tukae tufanye biashara, lakini tutakaa kikao ili tujue kwamba wapi mnaelekea.
Kwa nini wanasema uongozi uondolewe ubadilishwe? Hao mama ambao tumezungumza nao
Wanasema
uongozi ubadilishwe.
Ukibadilishwa atakuja nabii. Wewe kwa akili yako ya kawaida.